Shalom shalom, mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi Singing in the Spirit, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV. Lengo likiwa ni kufunulia uzuri wa karama za Roho Mtakatifu alizoachilia juu ya mwili wa Kristo, ikiwa tunaishi katika majira na nyakati yaliyonenwa na manabii waliotangulia kuwa wana na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba. Tunaishi katika utukufu wa udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu juu ya mwili wa Kristo. Basi nasi tunamshangilia sana Roho Mtakatifu kwa ajili ya kipindi hiki, kwani tunazidi kujifunza, kukua na kujengwa kupitia maarifa haya sahihi na kuzidi kumfanana sana mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Katika siku ya leo tutakuwa tunasoma neno kutoka Waibrania sura ya 11 mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mtu amwendeaye Mungu lazima kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Lakini pia neno hilo hilo limetueleza kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maisha ya mwana wa Mungu katika Kristo Yesu baada ya kuzaliwa mara ya pili ndani ya ufalme wa Mungu, imani ni maisha yako ya kila siku. Kama ambavyo neno limetuambia kwamba, kama ambavyo neno la Mungu linasema kwamba we live by faith not by sight, yani kwamba tunaishi kwa imani na sio kwa kuona. We walk by faith, we walk by faith not by sight, kwamba tunatembea kwa imani na wala si kwa kuona. Lakini pia nataka tusome neno kutoka kwenye Marko sura ya 11, Marko sura ya 11 mstari wa 24. Hapa Bwana Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake akasema kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Marko 11 mstari wa 24, kwamba neno la Bwana linasema kwamba yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hapa Yesu Kristo alikuwa bado anaongelea neno swala lile lile la faith, kwamba ukisali ukiamini kwamba umeyapokea nayo yatakuwa ya kwako. And tunajua tumeupokea wokovu si kwa matendo, sio kwa juhudi binafsi, ila ni kwa imani. That's why baada ya hapo maisha yetu yote ndani ya ufalme wa Mungu, we live by faith, tunaishi kwa imani. Na ndiyo maana tukija kuangalia hata na baba yetu wa imani Ibrahim, naye anazidi kutufunulia. Warumi sura ya 4 mstari wa 17, neno la Bwana inasema kwamba kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Kwamba kama Mungu mwenyewe anaweza kuyataja yale mambo yasiyokuwako kana kwamba yapo. Kwa nini? Kwa sababu this is the sight of the faith, kwamba anaangalia through the lens of faith, through the lens of faith, kwamba anayataja yale mambo yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwako. Ndio maana mwana wa Mungu, nataka siku ya leo ufanye declaration juu ya kazi zako, juu ya biashara yako, juu ya huduma yako, juu ya taasisi yako, juu ya mwili wako, juu ya vizazi vyako. Declare the word of faith, ambayo hicho kitu unakiona from within, kwa sababu faith ni ule muono wa ndani, kile kitu ambacho nakianza kutokea ndani, unakiona kutokea ndani. That is what we speak out. Kwa hiyo tutakwenda kutaja yale, hata kama yale mambo unaona kana kwamba hayakuwepo, tutataja yale mambo yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. That's the work of faith. That's the life of faith. That's how faith operates. Kwa hiyo tukiangalia pia kutoka kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13, neno la Bwana linatueleza kwamba lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Kwa siku ya leo nataka tu prophesy, tutoe unabii juu ya kila eneo la maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu unaamini na kwa sababu hiyo unanena. Kwa hiyo utakwenda kunena kile kitu ambacho Umekiamini. Kama mwanzo ambapo tumetoka kusoma hapa, anasema kwamba kila mtu ambaye anamwendea Mungu lazima amini kwamba yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Mwana wa Mungu, siku ya leo ukiungana nami katika hii session ya maombi, unaamini kwamba Mungu yupo, na kwa sababu Mungu yupo basi anawapatia thawabu wale wamtafutao. Wewe ni mwana wa Mungu katika Kristo Yesu na Mungu ndiye thawabu yako ya kwanza. Basi nataka uendelee kuingia katika maombi, na kwa sababu hiyo kama anavyosema kwamba lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Endelea kunena lile neno la imani kwa sababu unaamini na kwa sababu hiyo unanena. Endelea kuspeak forth into your destiny. Endelea kuspeak forth into your life. Endelea kuspeak forth into your generation. Kwa nini? Kwa sababu umeamini. Rika rabasandele bayanda rabahanda raboseke libo janda rabahazo liamanda rabahazo libo yande lebosaya leboza yanda rabahande lebo jenda rabahanda raboseke. Baba, katika Kristo Yesu tunasema asante kwa sababu Bwana umeachilia neno la imani ndani yetu. Asante kwa sababu Mungu Baba katika Kristo Yesu, wewe ndiwe sababu yetu kubwa sana. Wewe ndiyo sababu, ndiyo thawabu yetu ambayo tuko nayo na ndiyo sababu ya sisi kusimama mahali hapa, kwa sababu hiyo tumeamini na kwa sababu hiyo tunatamka. Tunatamka juu ya vizazi vyetu, tunatamka juu ya huduma zetu, tunatamka juu ya biashara zetu, tunatamka juu ya finance zetu, kile kitu ambacho Bwana umekifunua ndani ya mioyo yetu, kile kitu ambacho Bwana umekifunua ndani ya macho yetu ya rohoni, ndicho kitu ambacho tunakitamka katika siku ya leo, kwa sababu Bwana umetupatia neema ya kuweza kutamka hata vile vitu visivyokuwepo tunavitamka kana kwamba vimekuwapo, because kwa sababu by faith hivyo vitu tayari vipo katika ulimwengu wa damu na nyama, nasi tunavishangilia, nasi tunaviona. Rikarabasandelebojendarabahande libayantarabahazo liamandarabahandelebojendarabahazo liboyandelebozentarabayandelebosikatarabahazo jikarabahaziketere bahanorobosaya likazo liamandeleboshikatarabahandelebosaya libosa katara bahandelebosaya. Father, we thank you for your faithfulness. Father, we thank you for your love. Endelea mwana wa Mungu kutoa unabii juu ya maisha yako. Endelea kutoa unabii juu ya mwana wa Mungu mwenzako. Endelea kutoa unabii juu ya familia yako. Endelea kutoa unabii juu ya kile kitu ambacho unakiona kwa muono wa ndani, kwa sababu that is the work of faith, that's how the faith it is, and we know that faith does not fail. Faith does not fail, and through faith our elders obtained a good report. If our elders could obtain a good report, that's why we have every reason, because we know the faith that faith wins. Faith does not fail. Tamka hilo neno la imani ambalo unalisikia ndani ya moyo wako. Tamka hilo neno la imani ambalo unaliona katika macho yako ya rohoni. Tamka, kwa sababu that is how we live. We live, we walk by faith and not by sight. Lebosha katara bahande lebozenta rabayata libayande lebozenta rabahanda raboseke libayande lebozenta rabahanda rabosaya lekara bahande lebojenda rabahande leboseke. Father, we thank you for your faithfulness. Father, we thank you for your faithfulness. Father, we thank you for your faithfulness. Nataka uone hiyo taasisi yako unaionaje ndani within 20 years, how do you see it? Because that is the thing that unatakiwa ukione sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu tuna Roho Mtakatifu ambaye anatuambia mambo yajayo. Hayo mambo yajayo unatakiwa uanze kuyatamka sasa hivi. How do you see your family? Watoto wako unawaona wapi? Unawaonaje? How do you see your generation? Kizazi chako unakionaje? Ndicho kitu ambacho tunakitamka sasa hivi, kwa sababu hivyo hiyo ndio faith. Hiyo ndio how even Ibrahim aliweza kumwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki, kwa sababu aliona kile kitu katika muono wa Mungu, katika mtazamo wa ndani, katika macho ya rohoni ambao Roho wa Mungu ameyafunua ndani yako sasa hivi, na unaona kama Mungu anavyoona. Endelea kutamka, endelea kusema kama Mungu anavyosema juu ya hatima yako, endelea kufikiri kama Mungu anavyofikiri juu ya hatima yako, endelea kutamka kama Mungu anavyotamka juu ya hatima yako, kwa sababu neno la Mungu limetufunulia kwamba kila anayemwendea Mungu lazima amini kwamba yupo, naye anawapa thawabu wale ambao wanamtafuta. Asante Bwana kwa sababu sisi asubuhi ya leo tunaamini kwamba uko mahali hapa, tunaamini kwamba uko pamoja na sisi na umetupatia thawabu yako ambao ni Roho Mtakatifu ndani yetu, ambaye ni utajiri mkuu na wa thamani kubwa sana, ambaye anatufunulia mambo yote, yale mambo yote yajayo ameweka wazi ndani yetu, hakuna tena siri. Ndio maana mwana wa Mungu nakwambia endelea kutamka, kwa sababu everything has been revealed to you through the Holy Spirit. Reba katoria bahande rebosaya libosa katara bahande reboseke libo jande rebozenta Rabahandaraboseke libayanderebozendarabayatarabahazo katarabahazo jikarabahanderebozeketaya likazo liamanderebosaya liboza yanderebozentarabahanderebozentarabahandereboseke. Ile picha unayoiona ndani yako, your next 20 years, your next 40 years, your next 40 years, ndio nataka uspeak forth, ndio nataka uprofesai, ndio nataka utoe unabii juu ya hatima yako katika muda wa maombi, kwa sababu sehemu ya maombi ni sehemu ambayo tuna prophesy over our destinies, ni sehemu ambayo tunatoa unabii juu ya hatima zetu na juu ya kila eneo la maisha yetu. Nasi tunamtukuza Bwana kwa sababu kwa ajili ya uaminifu wake, kile chote ambacho amekitamka, it is yes and amen and it is done in the mighty name of Jesus. Basi tunamshangilia na kumshukuru mfalme wa amani. Tunasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya maombi ya siku ya leo, kwa sababu it is shalom, it is done. Kile chote ambacho tumekiomba kimekuwa, kwa sababu ndiyo faith jinsi ilivyo, kwamba tunataja yale mambo yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Kwa nini? Kwa sababu yapo tayari katika ulimwengu wa roho, because the spiritual realm is what is more real. The spirit realm is more real. Yaani ulimwengu wa roho ndio ambao uko kweli. Yale mambo yote ya nje yanatokea baada ya kuwa ulimwengu wa roho umefanya kitu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mwana wa Mungu, kile ambacho unakiona katika ulimwengu wako wa roho ndicho ambacho unakisema na ndicho kinachokuja kuleta matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama. Watu wanakuja kuona after 10 years, lakini wewe ulikiona ndani ya, yani before those 10 years Roho wa Bwana alikuwa amesha kufunulia na ukakitamka. Kwa hiyo ulikuwa unakijua hata kabla hakija manifest katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufunulia yale mambo yote yajayo, kuyaweka wazi kwako, na wewe kazi yako ni kuyatamka, kwa sababu kama tulivyosema kwamba naliamini na kwa sababu hiyo nalitamka, kwa sababu neno limetuambia kwamba naliamini na kwa sababu hiyo nasi twanena. Sisi nasi kwa sababu tuna neno lile lile la imani, kwa sababu hiyo tunaamini, sisi nasi tunanena. Kwa hiyo ndicho kitu hicho kifanya katika siku ya leo. Kile tunachokiamini, kile ambacho tunakiona from within, tumekiamini na sisi tumekinena, na kwa sababu hiyo kimekuwa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina, amina. Kwa hongera sana mwana wa Mungu kwa ajili ya maombi mazuri sana ambayo umeyafanya siku ya leo. Endelea kutufuatilia kupitia channel zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambazo zinakwenda kwa jina la Singing in the Spirit 24. Lakini endelea pia kututazama katika YouTube channel ambayo inakwenda kwa jina la Sonship Spirit TV. Endelea kututumia ushuhuda na namna ambavyo Roho wa Bwana anaendelea kukufundisha na kuzidi kukunufaisha zaidi kupitia email yetu ambayo inakwenda kwa jina la singinginthespirit24@gmail.com. Lakini pia share na sisi kile ambacho nataka tukipate immediately, pia kwa kutupigia simu au kwa njia ya WhatsApp kupitia hizo namba za simu ambazo unaziona zinapita katika skrini yako. Tutafurahi sana kupata pia ushuhuda wako na namna gani unavyozidi kumfurahia sana Roho Mtakatifu. Ni kupongeze tena na nikutakie siku njema, na umebarikiwa sana mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Amen.